To my channel. And also press this bell icon.
Simba kwa mchezo wa leo nafikiri walipofanikiwa ni hapo. JKT ni timu bora sana na kila mmoja anatambua hilo, lakini tunapokuja kwenye swala sasa la timu kubwa kuthibitisha utofauti wa yeye na mpinzani wake, ndio kama namna hii. Unaweza ukatumia mchezaji mmoja kuweza kukunufaisha. Ubora wa mchezaji mmoja mmoja ndio tofauti pekee ambayo inaenda kujitokeza kwenye mchezo wa leo. Kwa nadhani kwangu mimi mechi huwa inaamuliwa na vitu vingi sana. Kama ambavyo ilikuwa kwa Yanga dhidi ya KMC. Tumemzungumza Yanga kuwa na kiwango bora sana, lakini tazama amepata alama tatu muhimu. Kwa hiyo kuna nyakati uweze ukapata performance bora sana kwa timu, uweze ukapata viwili kwa wakati mmoja, lakini katika hivyo unavyovipata hakikisha unapata kimoja muhimu ambacho ndicho ambacho Simba amekifanya leo.
Bwana sifa.
Sasa kinachoweza kuwapa lolote ndani ya dakika yoyote ni pamoja na hiki kikosi. Anse Oula ambaye amekosekana kwenye mechi mbili zilizopita amekuwa mchezaji muhimu sana kwa kocha Simba, lakini tazama hao ambao wamechukua nafasi yake kina Neo Maema na Loemba wamekuwa pia na wakati bora sana. Kiwango bora sana utapongeza Chama Clatous amekuwa na kiwango bora sana ambacho kwa hivi sasa kinaimbwa ama kinazungumzwa duniani kote, bao ambalo alilifunga kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Simba anashinda, Yanga Afrika anashinda. Inaleta tafsiri gani kwenye zile mbio za ubingwa?
Ligi ni ngumu bado. Bado ni mapema sana kuanza kusema nani anakuwa bingwa, bado ni mapema, lakini utofauti unajionyesha kwa maana wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Young Africans anaongoza, lakini naamini kwa mechi ambazo zimesalia siipi guarantee sana ya kuto kudondosha alama. Yote inawezekana, na kumbuka nyakati ambazo wanazipitia hivi sasa ni kama si nzuri. Kwa ana mechi dhidi ya Azam FC, ana mechi dhidi pia ya Singida Black Stars, lolote linaweza ikatokea. Huu ndio ulikuwa mchezo mgumu sana kwa Simba nafikiri. Baada ya dabi alikuwa anacheza na JKT Tanzania, miongoni mwa timu ngumu pia. Baada hapo atakuwa na mechi dhidi ya Singida Black Stars ambayo pia ni ngumu. Kwa mechi ambazo zimesalia ni mechi ambazo anaweza akafanya chochote akapata alama akajiweka kwenye nafasi nzuri. Japo kuwa ni ngumu pia haiwezekani kwa sababu ameshadondosha alama kwenye baadhi ya mechi ambazo unampa nafasi ya kushinda na akadondosha alama. Kwa hiyo naamini kwenye mechi ambazo zimesalia kama atakuwa na mwendelezo wa kiwango ambacho amekuwa nacho, inawezekana akawa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kubeba ubingwa, lakini endapo hatakuwa na huo mwendelezo, basi nafasi ya Young Africans kutoa ubingwa na kulitetea itakuwa ni kubwa zaidi kuliko Simba.
Ukiachana na mechi ambayo Simba na JKT wameshinda, wamecheza, lakini pia kulikuwa na mchana, kulikuwa na ile taarifa ya goli la Chama kuweza kuchambuliwa katika vyombo vikubwa vya habari. Hii inaleta tafsiri gani kwenye ligi ya Tanzania, lakini pia imeongeza nini katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba?
Ya, nafikiri ni heshima kubwa kwanza kwa mchezaji mwenyewe. Tumeshamzungumza kwenye nyakati zote. Nafikiri Chama ndo mchezaji ambaye anaijua zaidi ligi yetu, kwa maana anajua madhaifu na ubora wa ligi yetu, anajua tabia za mashabiki kwa sababu ameshacheza kwenye timu zote kubwa. Kwa hiyo tumeshamzungumza kwa mbaiji yake, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaba, lakini nafikiri utofauti wake uko kwenye haya maeneo, namna ambavyo anaweza akawa ni wa kwanza kwenye matukio ambayo umpe nafasi kubwa, amekuwa akituthibitishia. Ameshafanya sana akiwa na Simba kwenye michuano ya kimataifa. Nafikiri hii ni heshima kubwa sana kwa Simba kwa sababu ameshatwaa ile heshima ya goli bora Afrika ambayo ilibebwa na Pape Ousmane Sakho, na mara hii kama linavyozungumzwa kuwa ni goli bora na siri inazungumzwa, kila mmoja aliona ni moja kati ya goli bora sana. Kwa hiyo namna ambayo linachukua nafasi duniani linazidi kuitangaza Simba na kujua kwamba ni klabu ya namna gani. Kwa nadhani hii ni historia ambayo inaihusu zaidi Simba. Sifa nyingi zitaenda kwa Simba kwa sababu ndo mchezaji ambaye anaitumikia Simba. Lakini pia linaleta taswira nzuri sana ukizingatia sisi ndo wenyeji wa AFCON 2027. Kwa hiyo tunazidi kuitangaza ligi yetu na kuwafanya baadhi ya watu sasa waanze kuifuatilia ligi yetu. Kwa sababu kama limeweza kupostiwa hadi na mtangazaji maarufu duniani, raia wa Nigeria yule ambaye anatangaza mechi za Ulaya ameweza kuliposti, maana yake anaonyesha kwamba kwa namna ambavyo anaiposti na kuitangaza, uliona kwamba hata akaunti yake kabla hajaliposti goli la Chama alikuwa na milioni 5.9, lakini baada ya kuliposti ile goli alifikisha followers milioni 6.
Kwa hiyo ni heshima ambayo alienda kuipata pia kwa kulitangaza goli la Simba, lakini namna ambavyo analitangaza sasa goli la Simba, anaitangaza Simba, anamtangaza Chama na anaitangaza pia ligi yetu. Kwa hiyo nafikiri ni manufaa makubwa, japokuwa Simba hawajalizungumza kwa ukubwa kiasi hiko. Mimi naamini ile goli ambalo Chama amelifunga lingekuwa upande wa Young Africans, ndugu yangu ile mbona wangekunywa na supu.
Kwamba unaamini
Lile goli ambalo Chama amelifunga kwa namna ambavyo limekuwa kwenye, kwa namna ambavyo linazungumzwa ubora wa goli lenyewe, kaka, lingezungumzwa vibaya mno. Lakini tazama Yanga wameshindwa hata kulipromote goli la Bakari Nondo Mwamnyeto ambalo liliwapa heshima ya alama moja, wamepromote zaidi ile chenga ambayo alimpiga Rushine De Reuck. Kwa hiyo lile goli ambalo Chama amelifunga dhidi ya Young Africans lingefungwa likawa upande wa Young Africans, baba, lingezungumzwa vibaya mno lile.
Chama bado ana muda mrefu wa kuendelea kucheza pale katika kikosi cha Simba kutokana na hichi ambacho anakionyesha katika mechi husika?
Sio tu kucheza, naamini bado ni mchezaji ambaye ataisaidia Simba pakubwa kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye michuano ya ndani. Kwa nini? Kwa sababu si mchezaji ambaye anaamini sana kwenye umri, lakini ni experience na akili ambayo anaitumia kwenye kucheza. Ni mchezaji ambaye mnaweza mkawa mnamzungumza kwenye umri, lakini yeye aamini sana kwenye umri. Anahukumu makosa ama matukio ama kauli za wadau wanaomjaji kwenye umri kutumia akili. Yaani yeye mpira wake si atumii nguvu, mimi natumia akili, kitu ambacho baadhi ya wachezaji wanashindwa. Kuna unaona matukio ambayo Chama anayafanya, kuna wachezaji ambao wana umri mdogo wanashindwa kuyafanya. Kwa hiyo kuna nyakati za kuzungumza umri, lakini unapokuja kwenye swala la kuthibitisha daraja la mchezaji, level ambayo upo, Chama amekuwa mchezaji wa kwanza. Nafikiri kwangu mimi toka nianze kujua mpira ama tukizungumza miaka 10, Chama ndo namba 10 bora kuwahi kutokea.
Yusuf, pengine kwa kumalizia, tuitazame Simba chini ya kocha Steve Barker, lakini pia tuitazame Yanga Afrika chini ya kocha Pedro. Huku tayari wanasema Simba inaimarika, lakini pia anaiongoza vizuri, lakini pia kule wanasema anaipoteza. Unaona timu za aina gani hizi timu mbili?
Kwanza tukianza hapo kwa Steve Barker, binafsi mimi naamini Simba imebadilika pakubwa sana, kwa sababu alichukua kwenye mazingira magumu mno. Kaichukua Simba kwenye mazingira magumu, ujue kaichukua Simba imetoka kuwaacha wale wachezaji muhimu Jean Charles wa kina Steven Desse Mukwala ambao walikuwa na mchango mkubwa sana kwenye msimu juzi wakifika hatua robo ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Yeye akaja akasajili wachezaji karibia 6, lakini kwa kuzingatia ubora akaleta wachezaji ambao wanakidhi vigezo na falsafa ambayo anaifundisha. Na unatazama katika hao wachezaji ambao wapo wote wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Hii sio kwa bahati mbaya. Wachezaji wote 6 ambao amewasajili wote wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo unaona ni kocha wa namna gani amekuja akachukua wachezaji ambao aliwakuta kwa maana wa timu ambayo aliikuta, akaleta wachezaji wake wapya. Kwa muda huo huo akaweza kuunganisha tabia za wale wachezaji waliokuwepo na ambao wamekuja, na akaanza kupata kitu kimoja. Kwa hiyo unaona wachezaji wote ambao amewasajili wamepata nafasi ya kucheza na hata wale ambao walikuwepo, ametengeneza maelewano mazuri baina yao kwa muda mfupi sana. Hicho ni jambo ambalo unapaswa kumpongeza kwa sababu sio kwa bahati mbaya, aliji kwa bahati mbaya. Chama hakupewa nafasi kubwa kufanya vizuri, amefanya. Anse Ula hakumpa nafasi kubwa kufanya vizuri, akawa anasema mchezaji ambaye ana majeraha sana, lakini ndo mchezaji ambaye anazungumzwa kwa hivi sasa kucheza kutokana na nafasi ambayo anaicheza. Kwa hiyo naangalia Chama, Anse Ula, Libasi Geye, Tanja Kasali, unakuja kwa Ismail Tule, Dickson Kibabage. Wameingia dirisha dogo na wote wanacheza. Sio kwa bahati mbaya hiyo. Kuna muona Steve Barker ni kocha namna gani? Huo uwezo wa kuunganisha sifa ama tabia za wachezaji ambao umewakuta na wale uliowasajili ni kitu ambacho kinahitaji muda mwingi sana, lakini kwa muda mchache ambao amekaa na Simba ameweza kufanya hilo na amefanikiwa. Kwa Yanga unaona watu wanalia sana ama mashabiki wanalalamika kwa sababu ile Yanga wanaoiona sio ile ambayo wameizoea. Wameishuhudia Yanga chini ya Miguel Gamondi, chini ya Sedi Lamovic na makocha wengine, hata kocha Minuno wanamuita Romain Folz alifanikiwa kuifunga Simba, lakini kwa Pedro imekuwa tofauti. Mechi zote 4 ameshindwa Kufua dafu, kwa maana mechi tatu, si ndio? Mechi mbili za ligi kuu na mechi moja ya Muungano kule ameshindwa kufua dafu. Kwa hiyo nadhani nakuwa nawaelewa baadhi ya mashabiki kwa sababu ya kile ambacho wanakiona ni tofauti na kile ambacho wamekizoea, lakini naamini kabisa wachezaji pia wanakumbwa na fatigue, wametumika kwa muda mrefu sana, kama kina Pacome, kina Maxi Mpia Nzengeli, uwaone kama wapo kwenye kile kiwango ambacho walikuwa nacho, lakini kuna baadhi ya wachezaji ni injured, kina Clement Mzize, kina Dickson Job, na mimi wangekuwepo kuna kitu wangeweza kukiongeza. Kwa hiyo wakati mwingine pia namuelewa Pedro Gonçalves kwa nini anashindwa kupata kile wanachokililia mashabiki kutokana na hizo nyakati ambazo anakutana nazo. Amekuja pia akakuta timu ipo kwa kocha mwingine, akaingia dirisha dogo akafanya usajili, japo kwa asilimia kubwa katika wachezaji ambao wasajili wamekuwa wakipata nafasi ya kucheza na wameonyesha mchango mzuri, lakini kwa wale ambao wamewakuta, anachokosea Pedro, sehemu pekee ambapo anakosea, atoe nafasi kwa wachezaji wengine. Yaani leo tunaamini kabisa namba 10 pekee ya Young Africans ni Pacome Zouzoua. Lakini je, kama huwezi kumuamini namba 10 mwingine, itakuwaje pale utakapomkosa Pacome? Nani ambaye anaweza akachukua nafasi yake akakupa kile unachokipata kwa Pacome Zouzoua? Kwa hiyo ukiangalia kwa Steve Barker anapofanikiwa ni kwamba anatoa nafasi kwa kina Bashiru, tunaona wanapata nafasi ya kucheza. Namuona kijana ambaye alichukua nafasi ya wachezaji ambao walifanya vizuri kwenye mashindano ya Muungano, wamekuwa wakipata hiyo nafasi, kina Anthony Mligo. Naona anapokosekana Kibabage, Anthony Mligo atakupa kitu bora. Kwa hiyo naamini Pedro anapaswa kuwa anatoa imani kwa wachezaji wengine, ili inapotokea mmoja katika wale ambao ni muhimu amekosekana, unakuwa na uhakika wa kupata walau kwa uchache kwa huyu ambaye unayemtumia kwa wakati huu.
JKT amekuwa akionyesha kiwango bora sana katika akiwa pale katika uwanja wake wa nyumbani. Mechi ya Yanga lakini pia mechi ya Simba zimekuwa mara nyingi amekuwa wakipata ushindi, lakini pia kwa mbinde kidogo. Hii inaashiria nini? Ubora wa kikosi au huwa anawini mbinu zao?
Ya, hapa ndio uko tofauti wa timu kubwa. Kuna nyakati timu haiwezi ikakupa performance bora sana, lakini ikakupa matokeo ama matokeo. Kwa Simba kwa mchezo wa leo nafikiri walipofanikiwa ni hapo. JKT ni timu bora sana na kila mmoja anatambua hilo, lakini tunapokuja kwenye swala sasa la timu kubwa kuthibitisha utofauti wa yeye na mpinzani wake, ndio kama namna hii. Unaweza ukatumia mchezaji mmoja kuweza kukunufaisha. Ubora wa mchezaji mmoja mmoja ndio tofauti pekee ambayo ilienda kujitokeza kwenye mchezo wa leo. Kwa nadhani kwangu mimi mechi hii inaamuliwa na vitu vingi sana. Kama ambavyo ilikuwa kwa Yanga dhidi ya KMC. Tumemzungumza Yanga kuwa na kiwango bora sana, lakini tazama amepata alama tatu muhimu. Kwa kuna nyakati uweze ukapata performance bora sana kwa timu, uweze ukapata viwili kwa wakati mmoja, lakini katika hivyo unavyovipata hakikisha unapata kimoja muhimu ambacho ndicho ambacho Simba amekifanya leo.
Bwana sifa.
Asante.